Yes. Nadhani kwa ufupi imeeleweka. Vijana mimi nimefurahi kama umeona, nadhani list yangu ilivyo ni vijana wadogo ambao wanakiwasha.
Yeah.
Marufuku kumtongoza Yammy na wajua.
Ah, sasa
Mna wanawake zenu. No, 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 wajua.
naomba niongee jamani, kamera. Mabrother waliokuwa kwenye industry, tuelewane. Nyinyi tumewakuta mlikuwa mna level zenu akina Baba Levo. Mna madem zenu ambao mshawachakaza sana. Sasa mnatoka kwa mlipowachakaza, mnataka muwachakaze pia na level zetu. Sasa mnataka tuchakazwe sisi wa kiume. Maana hawa level zetu nao mnawataka. Tuchakazeni sie basi. Manake eti jamani, waandishi wa habari hawataki, msikilizeni.
Yaani ni voice umalaya huo.
Hawataki tumtongoze Yammy, wanataka tumtongoze nani? Ina watu tutongozane wenyewe kwa wenyewe.
Basi kaa humo, hamna shida. Si mpaka kukubalia.
Washikaji zako sana wakati kuna wasanii wengine labda au wale wamekataa au wewe una dau la kuwalipa, hem jaribu kuelezea kidogo hapo.
Yes, kwanza kabisa ambacho kitu watu inabidi wajue ni kwamba mimi sijachukua tu msanii kwa sababu ni msanii wa rafiki yangu. Mimi nimechukua vijana wenye talent. Nimechukua vijana wenye vipaji, vijana wanaopendwa, vijana ambao wana nafasi kwa sasa. DVoice ameongea vizuri sana kwamba msimu wetu ulikuwepo na this time ni nafasi yao. So kama hawatapata nafasi kwenye matamasha makubwa kama haya, unategemea wapate nafasi kwenye matamasha gani? Hii Tanzania matamasha makubwa yanayoaminiwa hasa ni yale yanayofanyika kwenye lile jengo pale Mlimani City.
Sure.
Mlimani City ukiona msanii amepata nafasi ya kuperform Mlimani City, yeye mwenyewe kama msanii mchanga, kama msanii ambaye amechipukia, yeye mwenyewe nafsi yake inakuwa iko open kwamba sasa nimefikia level naweza nikaalikwa kwenye matamasha ya Mlimani City. Sijui kama unanielewa. So lazima tuwape nafasi wa perform na usishangae kwa sababu sisi tuna show pale kila mwezi Mlimani City kama 7 Media. Kwa usishangae kila mwezi wakawa wanapata nafasi hawa hawa kwa ajili ya kuperform, labda tutakuwa tunachanganya na watu wengine, lakini hawa tutawapa nafasi zaidi. Wana nyimbo zao mpya, wana nini, yani iwe ni familia yao. 7 Media itakuwa ni familia yao kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao, lakini kuonesha kazi zao mpya na kuonesha uwezo walionao. So lazima tuwasupport hawa. Wasanii kama Nandy amewekeza hela nyingi sana kwa Yammy kumkuza. Yammy sasa hivi ameshika nafasi. Ukizungumzia msanii wa kike chipukizi kwa 2023 2024, basi hata watamwepukaje Yammy? Yaani hiyo tuzo ni ya kwake hata kabla hajafanya chochote, kwa sababu tayari kijiji anacho. Sijui kama unanielewa. Utamzungumziaje DVoice kuhusiana na msanii chipukizi 2024 2023 2024? Huwezi kumwepuka. Sijui kama unanielewa vizuri. Ukimzungumzia Mac Voice ndio msanii pekee ambaye Next Level imestaki naye. Yaani Rayvanny ili alaumiwe ni Mac Voice asifanye vizuri. Rayvanny ataonekana ndugu yangu umeshindwa kumsupport mtoto. Ningeweza kumpata msanii wa Harmonize, nani yule anaitwa nani? Ibra au sio bwana? Lakini mimi na Harmonize hatuna maongezi mazuri ya hivyo. Sasa utampataje huyo mtu wa hivyo ambaye hamuongei vizuri? Lakini kama mimi na Harmonize tukikutana tukakubaliana, atapata nafasi.
Labda kwa msanii wa Alikiba.
Alikiba sidhani kama ni msanii chipukizi. Nadhani wote wamekomaa, mtu kama Abdu Kiba.
Alikiba Alikiba.
Ukisema ni chipukizi Abdu Kiba, labda tuseme ni underground king, ni mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game. Kwa hiyo sisi tuna nafasi na kuna show itakuja ambayo itahusisha sasa wasanii wakubwa. Lakini kwa this time around tuwaache Yammy, au sio, tumwache Mac Voice na DVoice waende pale wawaoneshe Watanzania. Tuna mix comedy, tuna mix na mziki wa kizazi kipya, kwa sababu comedy ina nguvu na huu ndo muda wa wasanii wa comedy kupata hela. Najua wapo ambao watatumika kati yao kutukwamisha sisi kama 7 Media, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanapata hela nyingi sana kupitia comedy, lakini wasanii hawapati chochote. Sisi tutadhibiti hilo, kwa sababu sisi wakiwatumia hawa ambao wako sasa hivi kutukwamisha, tutatengeneza wasanii wapya wa comedy na tutawapa nafasi. Kwa hiyo tutakuwa na ushindani mzuri tu.
Safi.
That is.
Labda tuje kwa Mac Voice, DVoice pamoja na Yammy. Nyinyi ni new generation. Mimi naamini kabisa jamii na Watanzania kwa ujumla, even wasanii wenzenu wanawatazama nyie kama kuja kuchukua vijiti vyao. Rayvanny sasa hivi ameshakuwa legend, Diamond vile vile, Nandy, yani ni watu ambao wameweka alama.
Wamezeeka.
Yes, wamezeeka kwa kauli ya Baba Levo, kwa sababu sio generation yenu.
Yeah.
Nyie mnaenda kupata nafasi ya kuwakilisha. Wewe unaenda kuwakilisha WCB. Wewe unajua ni lebo kubwa Africa.
Yeah. Yeah.
Next Level, the African Princess, si ndio?
Yeah.
Mnaenda kuvaa uhusika wa mabosi wenu yani. Sasa kile ambacho mabosi wenu wana produce, nyie ndio mnaenda kukionyesha kwa Tanzania siku ya tarehe 8. Mimi nataka kufahamu nyie mmejipangaje, kwa sababu sasa hivi Sio tu kwenda kufanya show na kusimama pale kuimba, kwa sababu nyimbo wasanii mashabiki wanazijua.
That's true.
Wanataka kitu extra. Yaani nini ambacho mimi sikioni YouTube, ukija live nataka nikione. Labda nyinyi muhakikishie mashabiki kitu ambacho mnaenda kufanya tarehe 8.
Mac Voice.
Tuanze moja moja hapa.
Bana, mimi niseme kwamba tarehe 8 tunaenda kufanya makubwa sana kwa sababu Baba Levo yeye sio mjinga kuchagua sisi. Haimaanishi kwamba hakuna watu wengine ambao wapo ambao wana vipaji sana, lakini anaamini kupitia sisi na ndio maana akatuweka mbele kwenye kamera yake sasa hivi na pia kutuchagua katika sisi tupande katika show yake. Kwa hiyo mimi tu labda niwaambie tu Tanzania ni kwamba waje tu tarehe 8. Kuna utofauti mkubwa na kuna makubwa ambayo yatakuja kufanyika pale.
Yes.
Yeah.
Thank you. Yammy, mimi namkubali Yammy. Na huyu Yammy atakuja kuleta vurugu kati yangu mimi na Mama Ruby.
Mimi nawaambia tu
Marubi tena.
Na mimi pia.
Watanzania kama alivyosema Mac Voice, Baba Levo hajakosea kutuchagua sisi. Kwa hiyo wenyewe waje watajionea. Mambo makubwa huwa hayasemwi, unayaona mwenyewe kwa macho. Kwa kama wanataka kushuhudia, wachukue tiketi zao, wafike pale tarehe 8 Mlimani City, wataona surprise za kutosha.
Thank you. Imekaa hivyo eh?
Di.
The Voice.
Kwanza mimi niseme tu mimi tukia WCB, WCB ndo ukiachana na lebo moja imezalisha lebo nyingine zote ambayo imetoa wasanii wote wakubwa. Sasa ogopa WCB, kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Lava Lava, kuna Lama Simba mwenyewe afa akasema usiende nyinyi wote, mpelekeni DVoice. Ogopa sana mpaka mheshimiwa akasema aende DVoice. Aende DVoice. Baba Levo anajua mimi charge zangu za show.
Yeah.
Natumia charge. Si unaona hivi bro, tunakaa sana naenda kwenye show na charge hela nyingi sana bro. Kwa hiyo unaweza kaona, lakini mpaka tunaamua kwenda pale, tafsiri ni kampuni, taasisi. Kila mtu ana taasisi yake. Na niseme Rayvanny asingeweza kumpeleka Mac Voice kama anajua Mac Voice ataniangusha.
Yeah, that's true. That's true.
Nandy asingeweza kumtoa nani Yammy kama angeamini kwamba ataniangusha. Maana sisi wote mpaka viongozi wote wamekubali kwamba wana uhakika, hawana mashaka hata kidogo.
Yeah, sure.
That's true. Gharama za wasanii ni kubwa.
Na surprise ni nyingi, surprise ni nyingi.
Yeah.
Unajua inafika stage sisi wenyewe kama wasanii, mimi juzi nimefanya show yangu wapi hapo Small Planet.
Yeah. Yeah.
Sijalika msanii mkubwa hata mmoja.
That's true.
Tumejalika wenyewe kwa wenyewe, lakini kijiji imejaza mpaka mimi mwenyewe sasa nikawa sina pa kuperformia.
Kijiji kimeo cha kutosha. Yeah. Yeah.
Na unaona tukaja kina Mac Voice, ni wakina platform, ni wasanii ambao sisi wenyewe sasa hivi watu wanatupenda, kwa automatically kuna vitu vingi vya kuvifanya. Mimi kama nilivyosema, surprise ya kwanza nitawachezesha singeli watu ambao hamjawahi kuona wamecheza singeli. Jana nimetoka kuwachezesha viongozi wa BASATA. Nikapigisha na mea na sijui na nani, asiyo Mlimani City, kiongozi yote atakayekuwepo. Kwa Baba Levo wenyewe atakula singeli.
Hata luka. Ah, mimi sili kwanza.
Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mtacheza singeli, yani mtashuti huku mnacheza singeli. Cha kwanza hakikishia kwa Mlimani City tu wawe tayari tarehe 8 katika hiyo show ya Baba Levo na show ya Leonard na Ndaro. Kwa hiyo sisi kwanza tuseme sisi ni mashabiki zao pia, mimi napenda sana. Kwa hiyo nitakuwepo hapo mapema. Kata tiketi yako mapema. I know that Yammy kajipanga, Mac Voice bro kajipanga, mimi mwenyewe ndo sizungumzi.
Yeah, that's true. Kwa kifupi, ndugu waandishi wa habari, nje ya vita kati ya Ndaro na Leonardo, pia pale kuna vita baridi kati ya lebo tatu, Next Level, African Princess pamoja na WCB.
Sizungumzi.
Vijana wakiwa wanaonyesha na wenyewe talanta zao. Ingenigharimu milioni 60 kama ningetakiwa kuwalipa cash hawa vijana, kwa sababu ukimgusa DVoice kwa WCB ni 25M kwa performance moja. Huyu bwana mdogo ni 15M, huyu ni 15M, milioni 15, milioni 15. Na hiyo ujawa wanasema kama ni mkoani unatakiwa walipie matiketi makila kitu. So ingenigharimu zaidi ya milioni 60 kwa hawa, lakini upendo wa Nandy kanipa Yammy, kasema acha aje akusaidie kazi. Upendo wa Rayvanny kanipa Mac Voice na Diamond Platnumz Lukuga, mtoto wake wa kwanza akasema bwana, wewe mtoto wangu wa kwanza na mimi nakupa msanii wangu wa mwisho kumsajili, nakupa DVoice. So tukutane tarehe 8 mwezi wa 6 pale Mlimani City, siku ya Jumamosi, Jumamosi ambayo ina kila aina ya burudani na kila star amepewa kochi lake la kukaa pamoja na wapambe wake na vitu kama hivyo. Kwa kochi ni nyingi sana, mastani wengi sana. Njoo shuhudia show, angalia, cheka, sikiza mziki, piga picha na mastaa wote ambao unawajua wewe Tanzania. Naitwa Baba P, CEO wa 7 Media, nikiwa na lebo tatu kubwa Tanzania. Itakuwa ni
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.